Tunaalikwa tupambane kwa moyo wote na adui wa imani, tukijua kuwa tumeitwa kupambana. Tukimbie mbio katika njia nyofu isiyofutika. Leo tarehe 9 Julai, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya watakatifu Nicholas Piki, padre na wenzake wa Fransisko wafiadini. Mnamo mwaka 1572 kikundi cha Calvinisti waliteka mji wa Gorkum, Uholanzi, wakawakamata ndugu wadogo wa Fransisko wa mahali pale pamoja na mapadri wengine, wakawaburuta huko na huko, wakiwaaibisha mbele ya umati wa watu. Mwishowe wafungwa walipelekwa mjini Brieli, ambako kiongozi mmoja jina lake Lunei aliwataka waikane imani Katoliki kuhusu Ekaristi na mamlaka ya Baba Mtakatifu. Na kwa sababu walisimama imara kwenye imani ya kweli, waliteswa kikatili na kutundikwa kwa kamba. Miili yao ilikatwakatwa kati ya mapadri 19 na watawa walionyongwa 12 ambao walinyongwa kwa sababu ya imani yao kwa Ekaristi Takatifu na mamlaka ya Baba Mtakatifu. Hawa ni Nicholas Pick, Jerome Widen, Leonard Vechel, Nicholas Jansen, Godfrey van Dunen, John van Ostrich, John van Honaner, Adrian van Hilarenbeck, James Lacobs, Adrian Wontera, Anton van Wilhard ambaye mwenye miaka 90 na Nicholas van Hees. James Lacobs alinyongwa kwenye ngazi na wengine kwenye nguzo. Baada ya vifo vyao, miili yao ilitupwa katika mashimo mawili mahali ilipokaa hadi mwaka 1616 ilipohamishwa katika kanisa la Kifransisko Brussels nchini Ubelgiji. Walitangazwa watakatifu Juni 29 mwaka 1867 na Papa Pio wa 9. Ndugu hawa walidumu mpaka kufa katika imani moja na roho moja. Wafungwa, ndugu wadogo na mapadri wengine walipelekwa nje ya mji, huku mahali panapofaa kuwaua palipotafutwa. Mwishowe walifika kwenye monasteri ya Mtakatifu Elizabeth huko Rugen. Karibu na monasteri kulikuwa na jengo moja kubwa kama ghala la nafaka lililokuwa likitumika kama banda la kuhifadhia vipande vya udongo na majani vilivyotumika sana katika maeneo yale kuwashia moto. Katika banda hilo kulikuwa na boriti mbili, moja ndefu na moja fupi, ambazo kwazo askari waliona yafaa kuwatundika wafungwa. Walipelekwa mara moja pale na huku kukabili kifo kwa ajili ya imani Katoliki. Waliombeana kwa Mungu kwa ajili ya mapambano ya mwisho. Waliamini wakati huo kwamba ushuhuda baada ya kutiana moyo kwa mafundisho na maneno mazuri, huku wakiamsha ndani yao matumaini ya wa mbinguni na tuzo la milele. Walitiana moyo kustahimili kwa uthabiti mateso na kifo. Baadaye walivuliwa nguo zao. Mheshimiwa mhudumu wa nyumba akawa wa kwanza kuuawa. Aliwakumbatia na kuwabusu ndugu zake wote mmoja mmoja. Kwa maneno yake ya mwisho aliwatia moyo na kuwaomba wapambane kwa uhodari na uthabiti kwa ajili ya imani Katoliki hadi pumzi ya mwisho. Aliwaomba pia wayahifadhi mapendo yale ya kindugu waliyoyashikilia katika maisha yao kwa imani moja na roho moja, na kwamba saa ya mwisho isiwatenganishe wale ambao kifungu kitakatifu na mapendano yamewaunganisha. Sasa saa imekaribia, alisema, ya kupokea kutoka mkononi mwa Bwana ile tuzo iliyotamaniwa sana ya mapambano yetu, taji la furaha ya milele. Aliwatia moyo na kuwafariji wasiogope mauti, wala wasipoteze kwa sababu ya woga taji lililotarajiwa kwa ajili yao, ambayo punde si punde itawekwa juu ya vichwa vyao. Mwishowe aliwaomba wafuate kwa furaha Ile njia ambayo walimuona akielekea. Kwa maneno hayo na mengine kama hayo, alipanda kwa furaha ngazi bila kuacha kuwahimiza wenzake mpaka pale kamba iliyomkaba ilipomkatisha sauti. Alipokuwa akining'inia kutoka ile boriti, Yeronimo makamu wake, Nikas van Hees na maparoko Leonard na Nicolaus walitimiza vizuri wajibu wa kazi yao kwa kuwatia moyo na kuwaimarisha wenzao na kuwaandaa kwa kifo. Wote walitundikwa kwenye boriti ile kubwa isipokuwa ndugu wanne. Kwenye ile boriti nyingine, kati ya mhudumu wa nyumba na ndugu mmoja jina lake Cornero, alitundikwa Godfrey van Duyen. Wanne alikuwa mwanashirika wa Premonstratensi jina lake Yakobo, alitundikwa kwenye ngazi. Askari walifanya kazi zao ovyo ovyo, na hivyo msongo wa roho na kifo havikufuata mara. Mmoja kamba ilimbana kinywani kama hatamu, mwingine ilimshika chini ya kidevu, na mwingine kamba ilimbana kooni pasipo kukazwa. Matokeo yakawa kwamba pumzi haikukatizwa mara moja, na hivyo mateso yalirefushwa kiasi kwamba wengine miongoni mwao, akiwemo Nikas ambaye kamba ilimbana kinywani, walipatikana wangali wakipumua hadi asubuhi. Ilichukua karibu masaa 2 kumaliza shughuli hiyo. Kazi ilianza mnamo saa 8 usiku na kumalizika mnamo saa 10 kamili usiku. Enyi watakatifu Nicolaus Piki, padre na wenzake wa Fransisko wafiadini, mtuombee. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.